Ile siku tuliyoisubiri kwa hamu sana, siku imewadia. Ni tarehe 8 mwezi wa 8 2024, siku ya wenye maono kusherehekewa, siku ya washindi kutoka katika taifa la Pete ya Muhuri International Ministry. Nasi kama tulivyoahidi Kijiweni na Roho Mtakatifu, tutakuwa hapa, basi tuko hapa kusikia ni kwa nini wenye maono kusherehekewa, ni watu gani hawa wenye maono wanaosherehekewa. Karibu basi tuonane na wana wa Mungu wawili watatu ambao siku ya leo wanasherehekewa na maono yao yanasherehekewa siku ya leo, ambao ni siku yao, siku ya washindi. Hiki ni Kijiweni na Roho Mtakatifu. Amefika katika siku ya wenye maono kusherehekewa, ngoja tumsikie naye anasherehekewa nini. Karibu sana mwanangu. Hiki ni Kijiweni na Roho Mtakatifu, nasi tumekusanyika na wewe pamoja leo kwenye siku ya wenye maono kusherehekewa. Unaitwa nani?
Majina naitwa Baby Nyasaka, mkurugenzi wa Taifa.
Wow.
Ya siku ya leo ilikuwa ni siku yenye maono kusherekewa. Nimefurahi kwa sababu tokea nilikuwa nimejiandaa tokea nilipotoka nyumbani, nikamuuliza mwenyewe pia, nilimuuliza Roho wa Bwana kwamba kitu ambacho leo nitakifanya katika taifa lake.
Wow.
Lakini Roho wa Bwana akaniambia hauna kitu chochote ambacho cha kufanya zaidi ya mimi kukusherehekea.
Wow.
Kwa hiyo nimefurahi sana siku ya leo.
Na hebu tujuze kidogo kuhusu haya maono ambayo yanasherehekewa, maono ya Taifa Kubwa Company Limited, kama ninavyoona umetokelezea kabisa.
Kama mnavyoona maono ya kampuni yangu ya Taifa Kubwa, kitu cha kwanza sisi ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa mbalimbali kama vile unga, mchele, mahindi, unga wa ngano, unga wa sembe, mchele, sukari, mafuta na bidhaa nyingi kama nilivyozionyesha pale katika maonyesho. Na hizo ndizo bidhaa ambazo tunazitangaza katika ndani na nje ya Tanzania. Lakini maono yangu makubwa ni kwamba ni kwa ajili ya kufikia watu wote dunia nzima.
Amina sana. Mwana wa Mungu, Taifa Kubwa Company Limited, unadhani kuna umuhimu gani wa wenye maono kusherehekea? Kuna umuhimu gani wa kusherehekea wana wenye maono?
Kuna umuhimu, ni umuhimu ambao ni mkubwa kwa sababu hata mimi imenijenga pia, kwa sababu hata imenijenga pia fahamu pia, nimeona wao kumbe na maana kuna namna moja au nyingine kuna watu ambao wanajali vile vitu ambavyo sisi tunafanya kwenye maono. Kwa hiyo nimefurahi siku ya leo.
Unamwambiaje mwana wa Mungu ambaye hakuhudhuria tarehe 8 mwezi wa 8 2020 kuhusu tarehe 8 mwezi wa 8 2025?
Kitu ambacho ningependa kumwambia ni kwamba asikose. Kama alishindikana mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 8 mwaka 2024, lakini yani ni reminder 2025 mwezi wa 8 tarehe 8 na kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vizuri ambavyo tunapata. Kwanza natujenga sisi wenyewe ambao ni wafanyabiashara ambao ni makampuni na taasisi mbalimbali, inatujenga katika ufahamu na inatujenga katika namna ambazo ni mbalimbali. Na cha muhimu zaidi ni kuhusu ufahamu, kwa sababu changamoto ni kwamba sisi ambao ni wafanyabiashara na ambao pia wenye mataasisi mbalimbali na kila kitu, kwamba yaani ufahamu unakuwa ni changamoto kwa ajili ya uendeshaji wa biashara.
Basi nikuachie swali mchokonozi kutoka Kijiweni na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana nafasi yoyote kwenye maono ya Taifa Kubwa?
Kwa kweli Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa sana katika kampuni yangu ya Taifa Kubwa, kwa sababu kwanza imenijengea mimi namna ya kupumzika, ameniingiza katika kupumzika, kwa sababu wafanyabiashara wengi ambao aidha wana makampuni, wana taasisi, yaani wanafanya wafanyabiashara ambao ni kampuni, taasisi na yote mashirika yote, baadhi yao wanakuwa hawapo katika pumziko, nikimaanisha kwamba kwa sababu asilimia kubwa wanafikiria ni namna gani ya kujenga biashara zao, namna gani ya yaani usiku ndio wanatumia muda wao wa kuanza kufikiria namna gani ya kutengeneza biashara zao. Lakini mimi imekuwa ni Roho Bwana mwenyewe ndio anafanya, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndio anafanya katika kila shughuli zangu. Kwa hiyo ni pumziko, yaani kitu cha kwanza kabisa ningependa kusema kwamba amenifanya niingie katika biashara.
Asante sana, tumefurahi na tunakusherehekea. Kijiweni na Roho Mtakatifu inasherehekea maono ya Taifa Kubwa. Asante sana. Mwana wa Mungu na mtazamaji wa Kijiweni na Roho Mtakatifu, kama tulivyo Mwanzo kwamba tutakuwepo wenye maono kusherehekea tarehe 8 mwezi wa 8 2024, na kama tumeona kwamba kumbe Roho Mtakatifu ni mshirika mwenza kwenye biashara, akikupa pumziko katika wazo ambalo unaifanya kama tulivyoona kwa taifa. Ngoja tuone mwana wa Mungu mwingine anatuambia. Basi kama ambavyo Kijiweni na Roho Mtakatifu, ambavyo Roho Mtakatifu ametupatia wazo, anatembea na sisi katika wazo, na hili wazo pia la wenye maono kusherehekea tarehe 8 mwezi wa 8 2024, Roho Mtakatifu na mwana wa Mungu ambao aliwafunulia mpaka leo tumesimama hapa, na kwa bahati kabisa na kwa neema kabisa siku ya leo niko na mtu mmoja, ngoja ajitambulishe mwenyewe. Ana ujumbe mzito sana wa kupeleka kuhusu tarehe 8 mwezi wa 8 2024 wenye maono kusherehekea. Mwana wa Mungu, tunaomba tukutambue kwa heshima kubwa kabisa kutoka Kijiweni na Roho Mtakatifu.
Kwa jina naitwa Manda, mwana wa Mungu katika huduma ya kimataifa.
Kwa neno moja tu unaweza kusema nini kuhusu siku ya leo ya wenye maono kusherehekea? Kwa neno moja.
Naweza nikasema kwamba siku ya leo ni siku ya furaha, heshima kuu sana kwa Baba.
Amina sana. Na kuhusu swala zima la wenye maono kusherehekewa, ni ujumbe gani au kuna jambo gani nyuma ya wenye maono kusherehekewa? Kwa nini tusingekuwa nane nane ya kawaida au tusingekuwa nane nane tuliyoizoea? Kwa nini wenye maono kusherehekewa?
Jina hili ni agizo la Baba mwenyewe na linatokana na ushuhuda ambao Baba alitendea siku kama hii mwaka jana. Baba alinifunulia kitu ambacho kiliniponya kutoka maumivu ambayo nilikuwa nayo kwa na neno ambayo alinipatia ni hili, ananiambia wewe ni mwanangu mwenye maono, kwa sababu maono yangu yapo ndani yako, mimi nakuelekea. Na hiyo ndo ikawa chimbuko la jina la siku ya leo kwamba wana wenye maono.
Asante sana mwana wa Mungu, tumepata kujua kwa nini mwenye maono kusherehekewa. Baada ya hii siku ya leo, baada ya kusherehekea maono ya wana wa Mungu, kuna umuhimu gani ambao umeuona wa kusherehekea maono ya wana wa Mungu ambao Mungu amewekeza ndani yako?
Cha kwanza nadhani na kikubwa ni kwamba katika kusherehekea maono, sisi tunakaa kama Jumapili, kama wana. Katika kule kusherehekea maono tunapata, cha kwanza ni tunapata kujifunza jinsi ambavyo Baba amefunulia mwanamuzako, kuona anakuelezea Bwana anakufunulia hayo maono, jinsi ambavyo ameenda nayo, na kusikiza kule nayo unapata kuona jinsi Baba anavyofunua maono na jinsi Baba anavyotuongoza kwa roho wake katika safari yote ya maono. Na pia inatuonyesha utajiri gani ambao Baba amewekeza ndani yetu, kwamba hatuangalii nje, hatuangalii vitu vya nje ili kutupa sisi, kutukidhi sisi, hatuangalii vitu vya nje ili viweze kutupa sisi raha, viweze kutupa sisi utoshelevu ndani, bali ule utajiri ambao Baba amewekeza. Na hivyo tunapata kujua kwamba utajiri wetu na ukuu wetu na utukufu wetu na maisha yetu yote yamefungamana katika nini? Kwa Baba, yamefungamana katika kile kitu ambacho Baba anatupatia. Na pia tunajifunza kuthamini, tunaona uthamani wa kile kitu ambacho Baba anatupatia. Hivyo hata katika kila neno ambalo Baba anatuambia, liwe dogo au liwe kubwa, tunaanza kuona uthamani.
Amina sana, amina sana mwana wa Mungu. Na hii siku ya washindi, siku ya wenye maono kusherehekewa, ni siku ambayo itatokea au imetokea mwaka 2000 au wazo endelevu ambalo litakuwa linafanyika.
Kama tunavyojua na ambavyo tumejifunza leo kwamba wazo la Baba sio la muda, na wazo linaloenda vizazi hata vizazi. Kwa hiyo hata hili wazo ambalo Baba ametupatia la siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 ni wazo ambalo litakuwa endelevu, ni wazo ambalo litakuwa vizazi hata vizazi. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tunasherehekea naamini kabisa kwamba mwaka ujao tutakuwa
Asante sana. Kwa kijana ambaye angependa, kwa kampuni au mfanyabiashara au mbeba maono mwenye wazo ambaye angependa kuwa sehemu ya tarehe 8 mwezi wa 8 kwa miaka endelevu, kama tulivyosema kwamba
naweza nikawa na maneno mawili. Cha kwanza na cha muhimu nadhani ni Baba kabla ya hayo maono.
Na ushirika na Baba kabla ya yote, kwa sababu maono yote haya yamezaliwa katika ushirika na Baba. Sikiliza wale wote ambao wametoa, walikuwa wanaongelea kampuni na taasisi zao, zote zimezaliwa katika ushirika. Kwa hiyo cha kwanza na cha muhimu ni ushirika na Baba. Cha pili cha umuhimu ni kuthubutu, ujasiri wa kufanya kile ambacho Baba anakuambia, hata kama kitu gani kidogo kwa sasa. Ni kuamini kwamba kwa sababu Baba ameniambia, kwa sababu Baba anipenda, kwa sababu namjua Baba ni anayetoa vitu vya thamani, vitu vizuri, basi na uthubutu wa kwenda naenda wapi kwa Baba.
Furahi sana. Kijiweni na Roho Mtakatifu tunakusherehekea wewe mwenye maono. Leo ni siku yako, siku ya washindi. Mwana wa Mungu, mtazamaji wa kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, kama ilivyo ndani ya kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, ni mahali ambapo wana wa Mungu wanashare shuhuda mbalimbali na namna wanavyotembea na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Na kama tunavyoona siku ya leo, kwa ushuhuda mmoja umezaa siku ya wenye maono kusherehekewa, ambayo wanasherehekea kila mwaka, kila siku, kila mwaka, kila siku ya tarehe 8 wa vizazi na vizazi. Basi usiache kutizama shuhuda za wana wa Mungu kutoka katika kurasa zetu za Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Lakini pia usiache kutushirikisha ushuhuda wako na namna unavyotembea na Roho Mtakatifu katika maisha yako ya kila siku. Zaidi sana, usiache kushare, kucomment katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tupo leo wenye maono kusherekewa Kijiweni na Roho Mtakatifu.